Maeneo mbalimbali nchini katika ziara anayosema ni kuzindua miradi ya maendeleo. Iliyo alielekea katika eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu na baadaye katika kaunti ya Bomet. Ruto akisisitiza kuwa ziara zake ni kuhusu maendeleo.
Na mimi nafanya bidii ndio kazi ya Uhuru Kenyatta na kazi ya Jubilee isiharibike, because I have a job to do. Ama ni namna gani jameni? Mulisikia kuna mwingine pale Kasarani ambaye aliapishwa kwamba atasaidia Uhuru Kenyatta. Si hao watu wengine tu ni kujaribu jaribu na kudoea doea. Lakini mtu mwenye ako na kazi ambaye amepatiwa na katiba ya Kenya ni mimi.
Wengi wamekuwa wakimshutumu kwa kuanzisha kampeni za mapema kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, lakini wabunge wanaomuunga mkono wakajitokeza kuwashambulia wale wanaokosoa ziara hizi za Ruto. Hii ni baada ya kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kutaka pesa anazotoa Ruto kwenye mikutano ya harambee zichunguzwe.
Tunapata watu wamepora mali, lakini wanaigawa kule nje wakisema we are generous, lakini wamepora mali yenu.
Sisi tunajua Musalia Mudavadi. Mimi namjua on personal level. Kama sisi hatuulizi yeye akipelekea pesa yake breweries, mbona anauliza deputy president maswali akikuja kujenga kanisa ya Mungu?
Aidha, Mudavadi ambaye sasa anadai kuwa yeye ndiye kinara mkuu wa upinzani baada ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuafiki kufanya kazi na serikali, amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwatimua waziri wa fedha Henry Rotich na mwenzake wa kilimo Mwangi Kiunjuri kwa madai ya kuwahujumu wakulima.
They were ready to pay the Mexican farmer almost 4,000 shillings per bag, but they are not ready to pay the Kenyan farmer 3,000 shillings per bag. Treasury allowed import of sugar duty free in very large quantities. Furusha hawa.
Jeff Kirui, KTN News.
Naam, tukiachana na hayo ni kuwa serikali ya Kenya inashikilia kuwa mpango wa afya kwa wote uko.